Habari, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF. Hii ni Dar es Salaam International Trade Fair 2024. Ndalini Media popote tunakufikia. Na leo ikiwa ni siku maalum ya sita, ikumbuke tu maonesho haya ndio yanafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Msumbiji Filipe Nyusi. Kwa hiyo maonesho yameanza kunoga. Ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha kuna idara mbalimbali. Leo hii tutakuwa katika idara, twende nikuonyeshe. Tutatembelea idara ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Banda limependeza. Nipo moja kwa moja kwenye idara hii au kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mwenyeji wangu ni Bashiru Taratibu, yeye ni kaimu kamishna wa PPP. Atatuambia hii wao wanafanyaje kazi zao. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye maonesho.
Asante sana.
PPP imeshaanza kueleweka sasa.
Tangu tumeanza PPP sasa hivi imeanza kueleweka. Niseme tu kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kinashughulika na masuala ya kisera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayohusiana na masuala ya ubia. Kama unavyofahamu, miradi ya maendeleo inaweza ikatekelezwa kwa aidha fedha za makusanyo ya kodi ya serikali, bajeti ya kawaida, lakini pia vile vile mara baada ya serikali kutambua kuwa kuna njia mbadala ya kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kushirikisha sekta binafsi, ndiyo ikaweka mfumo rasmi wa kuhakikisha kuwa inashirikisha sekta binafsi kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Hiyo ndio inaitwa ushirikishaji wa sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Na kitengo kinachoshughulikia hiyo katika masuala ya sera, sheria, kanuni na miongozo ndio kitengo kinachoitwa kitengo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi.
Hali ikoje na ukuaji wake sasa na kuleta matokeo? Unasikia kuna maboresho ambayo yanafanyika.
Ni sahihi. Tunayo sera ya taifa ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi ya mwaka 2009. Baada ya hapo ilitungwa sheria ya PPP ya mwaka 2010. Sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2014, ikafanyiwa marekebisho mwaka 2018 na imefanyiwa tena marekebisho mwaka wa fedha uliopita Julai 2023. Baada ya kufanya marekebisho ya sheria tukafanya na marekebisho tena ya kanuni. Kwa ndani ya mwaka huo huo tena Novemba 2023 tulifanya na marekebisho ya kanuni. Nia na madhumuni ya kufanya marekebisho yote hayo ni kuhakikisha sekta binafsi inashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ilipaswa itekelezwe na serikali, lakini sasa wao wanajumuishwa ili kuweza kushiriki kutekeleza miradi hiyo.
Kwa kifupi, wanaokuja hapa basi tunataka wape ujumbe muhimu waweze kuelewa kwamba yapo matokeo ambayo wayatarajie kutokana na utendaji kati ya sekta ya umma na binafsi.
Kwa kifupi tu, kutokana na ushirikishwaji wa sekta ya umma na sekta binafsi tunatarajia kupata huduma bora kuliko hizi tulizozizoea. Kwa mfano, baadhi ya miradi ambayo itatekelezwa kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ni pamoja na mabasi yaendayo haraka. Tunataraji baada ya mbia
Tena kwenye haya mabasi wananchi wanahitaji kweli kweli.
Naam. Sasa baada ya kumpata mbia atakayeendesha mabasi yale kwa utaratibu wa PPP, tunataraji huduma zitakazokuwepo kwanza ziwe ni nzuri. Hatutotaraji kuwa na mabasi ambayo hayana utaratibu wa kupita. Tutataka tuwe na kila baada ya dakika kadhaa, labda kila baada ya dakika 5 katika kipindi cha uhitaji zaidi, peak hours, kila baada ya dakika 5 kuna basi linapita.
Basi wewe mwananchi, kama una lolote la kuuliza, taarifa unahitaji muhimu sana, mapendekezo, fika hapa katika idara hii au kitengo hiki cha idara ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Sabasaba 2024 imeanza kunoga sana. Tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha, na wizara hii ya fedha inashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za kifedha pia. Na hapo nilipo ni wazi kwamba unaona mwenyewe kwamba haya ni masuala ya fedha. Niko katika eneo au banda la Benki ya Maendeleo TIB. Meneja fedha za uwakala TIB Monica Luziro atatuambia basi benki hii imeleta matokeo gani kwa wananchi, lakini kikubwa zaidi ni hasa katika maonesho haya ya Sabasaba tuweze kupata taarifa na elimu sahihi. Kwanza hongereni, mmependeza hapa.
Asante sana.
Pemeng'ara hapa.
Asante, tunashukuru.
Tuambie kuna jambo gani kubwa hasa?
Asante mtangazaji. Mwaka huu tumekuja kwa aina tofauti kabisa. Sisi kama Benki ya Maendeleo tunatoa mikopo ya muda wa kati na muda mrefu katika sekta mbalimbali ikiwepo maji, nishati, kilimo. Lakini kwa Sabasaba hii tumekuja kuambia Watanzania matokeo ya uwekezaji katika sekta za kimkakati. Na kubwa kabisa ni matokeo ya uwekezaji katika malengo ya SDGs, ambapo kati ya mengi ni kwamba itakiwa usiwe na njaa, maanake ni katika kilimo, ambapo hapo tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 335. Lakini vile vile katika elimu tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 14.8. Ukija kwenye maji, sekta ya maji tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 14.9. Lakini vile vile miradi ya jamii tumetoa zaidi ya bilioni 45. Lakini katika kukuza uchumi kwa ujumla, miradi tofauti tofauti ikiwepo uwekezaji, viwanda zaidi ya bilioni 558. Kwa hiyo ukija kwenye maji, clean water, vile vile tumetoa billions of money. Na zaidi ya yote, kwa mfano katika maji tumetoa mikopo ya gharama nafuu sana.
Ni mafedha hayo mnayasimamia na yanaleta matokeo kwa wananchi, kwenye huduma za wananchi.
Kwenye tuna makubwa sana, makubwa sana.
Asante.
Yes.
Meneja fedha wakala TIB, hii ni Benki ya Maendeleo, Monica Luziro, bila shaka ameweza kutupa picha fupi, lakini kwa taarifa zaidi fika basi uweze kukaa hapa kitako, pata elimu, taarifa mbalimbali kuhusiana na yale yanayotekelezwa na benki hii ya Maendeleo. Hapa nimefika kwenye banda la Benki ya Biashara Tanzania baada ya kutoka ile Benki ya Maendeleo. Ukizungumza maendeleo yanaletwa na biashara, na kwenye biashara huku wapo wanawake, vijana na watu wengine kama kawaida, marika mbalimbali. Mwenyeji wangu wa benki hii kuweza tuweze kuzungumza naye atupe taarifa na elimu sahihi, ni meneja masoko Eliud Elieza. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye maonesho
Okay, asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema awali, kwa majina anaitwa Eliud Elieza, ni meneja masoko kutoka Benki ya Taifa ya Biashara. Tumehudhuria maonyesho haya ya Sabasaba ya 48 ya Sabasaba kwa mwaka huu. Lengo kuu ni kuweza kuwafikishia wateja wetu huduma tunazozitoa za benki kama TCB. Tunatoa huduma zote za kibenki kama zilivyo benki zingine, kwa akaunti za akiba, akaunti za muda maalum, huduma za mikopo na huduma za bima. Na pia tunatoa huduma za kutuma fedha na kupokea fedha kwa njia ya Western Union. Kwa sasa tumeshiriki, tuna kampeni yetu kubwa ambayo tunaendelea nayo huko mitaani pamoja na hapa Sabasaba tumekuja nayo, inaitwa Toboa na Kikoba.
Koba.
Yes. Kampeni hii kubwa ni mahususi kwa ajili ya vikundi. Tunaamini kwa sasa hivi vikoba ndio habari ya mjini. Kila sehemu watu wanaongelea vikundi vya kuweka akiba, kukopeshana ili waweze kujikwamua. Lakini wale pia wanahitaji kutunza fedha zao sehemu ambayo ni salama, ambapo ni benki. Kwa hiyo kama benki tumekuja na huduma hii ya Toboa na Kikoba ambayo ni kampeni ya kufungua akaunti za vikundi kwa njia ya kidigitali.
Na mnavifikia vikundi vya eneo gani hasa?
Tunavifikia vikundi vya maeneo yote nchini Tanzania.
Kokote
Yes. Na kampeni hii tunaifanya nchi nzima.
nchi nzima.
Yes. Na hapa tumekuja tu kuwafikishia kwamba kampeni hii ni endelevu na tutaendelea nayo mpaka mwisho wa mwaka huu Lakini mahususi kwa ajili ya kufungua akaunti za vikundi kwa njia ya kidigitali, nikimaanisha kwamba tunaamini kwamba asilimia kubwa ya Watanzania kwa sasa hivi wanamiliki simu. Aina ile ile ya simu yoyote ulionayo, iwe ni smartphone, iwe ni simu ya kawaida, kiswaswadu, una uwezo wa kuchukua simu yako ukafungua kikundi, kama ni cha familia, kama ni cha marafiki, kama ni cha jogging, kama ni cha kikoba, cha shida na la. Ukichukua tu simu yako utaingia kwenye menu ya mtandao husika unaotumia. Pale utaenda kwenye huduma za kifedha, alafu utakutana na hiyo kikoba.
Sawa. Eliudi Elieza yeye ni meneja masoko Benki ya Biashara Tanzania. Bila shaka kwa mengi zaidi emfika kwenye banda la Wizara ya Fedha, ndani yake ipo benki hii ya Biashara Tanzania. Kama ni mfanyabiashara, kama unajiandaa kufanya biashara, kama unataka kujiunga katika kutoboa, basi hapa ndio sehemu yake sahihi.